الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرا. لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. خلق آدم فابتلاه ثم اجتباه فتاب عليه وهدى. وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى. ونجى الخليل من النار فصار حرها بردا وسلاما فاعتبروا بما يرى. وآتى موسى تسعا آيات فما ذكر فرعون وما غوى. وأيد عيسى بآيات تبهر الورى. وأنزل الكتاب على محمد فيه البينات والهدى. أحمده على نعمه التي لا تزال تترى. وأصلي وأسلم على المبعوث في أم القرى، صلى الله عليه وعلى صاحبه في الغار أبي بكر بلا مرى، وعلى عمر الملهم في رأيه فهو بنور الله يرى، وعلى عثمان زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى، وعلى علي بحر العلوم وأسد الثرى، وعلى بقية أصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الهدى. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه وليس غير في من كان لله آسيا. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيل وهو أصدق القائلين وقوله الحق المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمتع. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Khutba yetu ya leo tutazungumzia safari ya mwanadamu ambayo kila mmoja lazima atapitia, safari ya kuondoka maisha ya duniani kuelekea maisha ya akhera. Vipi tunafaa kujiandaa wakati mauti yakikufikia? Vipi wewe utaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunazungumzia vipi mtu atatengeneza CV yake ambayo itakubaliwa na Mwenyezi Mungu kuingia katika pepo. Leo sisi tukitaka kazi mahali, lazima tutengeze CV zetu, tuweke mambo mazuri ndio tuweze kukubaliwa katika ile kazi ambayo tunaenda kuomba tupate. Lakini jiulize ama nijiulize mimi na wewe, je, ni CV yako gani ya amali mzuri umeiweka? Mauti yakikufikia hivi sasa itaweza kukusaidia kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wal istidad lima la budda lakum minhu wa taahub lima laysa minhu mafarun wala mahrab. Ndugu zangu Waislamu, muogopeni Mwenyezi Mungu na mujiandae kwa jambo ambalo halina buda, jambo ambalo halina budi lazima litatimia, safari ambayo huwezi kuikimbia. Wakati nafsi yako imekwisha kuishi duniani, utaweza kuondoka bila matatizo yoyote. Atadruna ma alladhi la budda minhu wala mahisa anhu, innahu almaut ajal, innahu almaut ghayatun kulli makhluq wa nihayatun kulli mawjud wa sunnatu llahi almadhiya fi kulli hayy. Munajua ni kitu gani hicho ndugu zangu Waislamu? Hiyo ni mauti. Mauti haya ndiyo mwisho wa mwanadamu hapa duniani. Leo tunazika watu kila weekend, kila weekdays hapa katika makaburi. Wale wametangulia, sasa ni mimi na wewe tuangalie safari yetu, hatujui itakuwa vipi. Je, tutaondoka duniani tukiwa ni wenye kutenda mema ama tutaondoka duniani tukiwa tumefanya mabaya? Kwa sababu mauti yale, ndugu zangu Uislamu, hayakupatii time ya wewe kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua. Mwenyezi Mungu anasema la tadri nafsun madha taksibu ghadan wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna mtu anajua kitu gani utachuma kesho. Hakuna nafsi inayojua wapi wewe utakufa. Mauti yanakuja ghafla, ni lazima ujiandae. Wakati mauti yakikufikia, ndugu yangu Muislamu, uwe tayari kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tusidhanie maisha ya hapa ndiyo maisha ya kabisa. Tunakufa, tunaenda kaburini, tunatolewa, tunangojea hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nihayatul kulli mawjud, mauti ndiyo mwisho ya kila kinachopatikana. Wewe uko hapa duniani na maisha yako yote, mauti yakikufikia wewe na dunia ndiyo mshaagana, ni wewe kwenda kuona maisha mengine baada ya kuondoka duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa maiti, wewe utakufa na wao vile vile watakufa, kisha siku ya kiyama mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, ndugu zangu, je, mimi na wewe tunangojea nini? Ndio yule mshairi anasema, lau kanat ad-dunya tadumu ala ahliha lakana Muhammadun hayyan wa baqiya. Lau kama watu wanaishi duniani milele na milele, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa yuko hai na kubaki mpaka leo. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe Mtume Muhammad utakufa, utakuwa maiti na watu wako watakuwa maiti, kila mmoja atakuwa ni mwenye kuondoka duniani. Anasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun, hatujamfanya mwanadamu kabla yako kuishi milele hapa duniani. Je, wewe Mtume Muhammad ukifa, je, hao watu wako watakaa milele? Bila shaka hakuna kukaa milele. Ad-dunya darul faniya wal akhiratu darul baqiya, dunia ni nyumba ya kuondoka, akhira ndio nyumba ya kubaki. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema tena katika aya za maut, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun, kisha nyinyi, hakika nyinyi baada ya hapo mtakufa, kisha hakika nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa. Kwa hivyo hii ni njia ya kila mtu, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja lazima apitie sakratul maut. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaa sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Sakratul maut, uchungu wa mauti unakuja kwa haki. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Almautu ya ibadallahi amrun kubar wa kasun baina an-nasi tadar wa yakhruju bi sahibihi imma ila al-jannati wa imma ila an-nar. Mauti ndugu zangu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu.
Mauti ni kinywaji, ni glasi kile itazunguka kwa kila mmoja wetu. Mauti ndiyo yatamtoa mtu duniani, imma ila aljannati wa imma ila an-nar, imma wewe utaelekea peponi ama wewe utaelekea motoni, kulingana na vile ulivyoondoka hapa duniani. Ndiyo tunafaa kuomba husnul khatima, mwisho mwema, ndugu zangu Waislamu. Mtume anasema mtu anaweza kufanya amali nzuri mpaka haijabakia baina yake na kuingia peponi ila dhiraa moja, akafanya kitu kibaya akakuwa ni mwenye kuingizwa katika moto wa jahannam. Na unaweza kumwona mtu mbaya anafanya mambo mabaya, ukajua huyu akifa anaenda motoni, ikakuwa haijabakia isipokuwa dhiraa moja, akafanya amali mzuri, huyu mtu akaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo la kufanya ni kuomba husnul khatima, mwisho mwema, ili tuweze kuondoka duniani na kufuzu kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu hadimul ladhat wa mufarriqul jamaat qati'ul asbab wa mughibul ahbab wa muadda'ul ajsamu turabu ila yaumil hisab. Mauti, ndugu zangu Waislamu, ndio inavunja ladha zote. Ladha, starehe za duniani zote zinavunjwa na mauti. Mauti yanakuwa ni yenye kutenganisha jamaa. Wewe unakaa na baba yako, mama yako, watoto wako, mmoja anatolewa anaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Nini imemtoa? Ni mauti ambayo yamemfikia mtu kama yule. Qati'ul asbab, mauti zinakata sababu zote, njia zote inakuwa sasa zimekatika. Wa mughibul ahbab, inakuwa inapoteza wale vipenzi, hatuwaoni tena mpaka siku ya Kiyama. Wa muaddiul ajsami turabu ila yaumi alhisab, mauti hayo ndugu zangu ndiyo yanapeleka miili yetu sasa kuingia katika mchanga mpaka siku ya hisabu ambao Mwenyezi Mungu atakutoa. Allah anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, katika mchanga tumewaumba, katika mchanga tutawarudisha, katika mchanga tutawatoa mara nyingine. Kwa hivyo tujue sisi tunaishi majumba mazuri, tuko na kila kitu, lakini tujue kuna siku moja tutaingizwa katika kaburi. Hakuna siku tutakaa milele, ndugu zangu Waislamu. Vile unapoipamba nyumba yako, unaweka kila kitu, unastarehe, hivyo ndivyo unafaa kupamba kaburi lako kabla siku yako ya kuondoka duniani haijafika. Usitarajie dua za watu, ndugu zangu Muislamu. Usitarajie mimi nimekufa watu wataniombea imetosha. Ile ni amali yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibnu adam inkata amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapokufa amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Hebu jiulize, mimi na wewe hayo mambo matatu tuko nayo? Mambo yenyewe sadakatun jariya, sadaka yenye kuendelea, ilmu yenye manufaa, au waladun salihun yad'u lahu, ama mtoto mwema ambaye atakuombea dua. Tuko na watoto leo alhamdulillah. Je, wanakumbuka ukikua hapa duniani? Kunao watu wamejaliwa vijana wao wanafanya kazi kubwa kubwa. Je, kijana wako anakukumbuka angalau kukutumia M-Pesa mwisho wa mwezi? Kama hakukumbuki duniani, vipi atakukumbuka wakati unapoondoka hapa duniani? Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ujenge akhira yako, usitarajie mtu wa nyuma aje kujengee. Ni wewe mwenyewe fanya biashara na Mwenyezi Mungu. Wewe mkopeshe Mwenyezi Mungu makopesho mema, utaenda kuyapata wakati umeondoka hapa duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha udhiyatul janaza fahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim fa in kanat saliha qalat qaddimuni wa in kanat ghayra salihat qalat li ahliha ya waylaha ayna yadhhabuna biha yasma'u sawtaha kulla shay illa al-insan walau sami'a al-insanu lasaiqa. Rawahu al-Bukhari. Leo tunaenda kuzika watu, maiti inakuja kutoka Makina, kutoka wapi, kila mmoja anabeba.
Lakini yule aliyezikwa pale, yule aliyebebwa ndani ya kaburi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati lile janaiza linawekwa katika mabega, watu wanabeba kupeleka makaburini, ikiwa ni mtu mwema yule, anasema kadimuni, kadimuni, nipelekeni, nipelekeni. Huyo ni mtu mwema, anataka kupelekwa kwenda kufanya kupata hisabu yake, kwa sababu wakati mwanadamu anapokufa, ndugu zangu Waislamu, anaonyeshwa mashukio yake pale atakapokwenda. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema kalla idha balaghat taraqiya wa qila man raq. Wakati roho inapofika hapa inatoka, umekaa na mtu wako, baba yako, mama yako, jamaa yako, unamuona macho hiyo ndiyo anakufa. Qila man raq, hapo unasema nani atakuja kumtibu baba yangu? Pigia dokta fulani, pigia yule, tumpeleke vipawa, tumpeleke kule, tumpeleke jenerali. Unababaika kwa sababu unamuona mtu wako anaondoka duniani. Wangapi tumeona watu wanaondoka mbele yetu? Baba yako, mama yako, ndugu yako, mke wako, baba mume wako, unamuona wadhanna annahu alfiraq, unadhania huyu leo ndiyo basi kwisha anaenda. Fala saddaqa wala salla wala waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Huyu bwana anaenda miundi inasagana kwa miundi, kwa Mwenyezi Mungu anaelekea. Hakuna daktari, hakuna nasi, hakuna yoyote atakayemtibu, kwa sababu wakati wake wa kuondoka duniani umeisha. Hakutoa sadaka, hakuwa mkweli, hakusali, walakin kadhaba watawalla. Duniani alikuwa anakadhibisha na kujifanya yeye ni mtu mkubwa. Leo kuna watu hawataki kuswali, ndugu zangu Waislamu, kisha unatarajia uje uswaliwe hapa, itakusaidia na nini? Wewe mwenyewe wakataa kuingia msikitini na miguu yako, wataka ubebwe uingizwe uswaliwe ndani ya msikiti, itakusaidia kitu gani, ndugu zangu Waislamu? Yoyote ambaye haswali moja kwa moja katika moto wa Jahannam. Allah anasema katika Suratul Mursalat, ma salakakum fi saqar, nini imewaingiza nyinyi katika moto wa sakar unaochoma? Jibu ni nini? Qalu lam naku minal musallin, sisi tulikuwa hatuswali, ndio leo tuko katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa wewe na swala ni pamba na moto, unasikia hayya ala salah, hayya ala falah, unapita. Unasikia hayya ala salah, hayya ala falah, unapunguza sauti ya music. Adhani ikimalizika unarudisha, ujue ukifa moja kwa moja katika moto wa Jahannam. Adhabu ya kaburi inakusubiri na siku ya Kiyama unakuwa mukhalladan milele katika moto wa Jahannam. Hiyo ni kwa mafundisho ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mtu mzuri amebebwa, anasema kadimuni, kadimuni, nipelekeni, nipelekeni nikaone mazuri yangu. Lakini kama sio mtu mzuri, anasema ya wailaha aina yadhhabuna biha, ewe ole wangu, wanaenda wapi na mimi? Roho yangu inapelekwa wapi? Mtume anasema yasmau sautaha, anasikia sauti yake kila kitu, isipokuwa mwanadamu ndiyo hasikii sauti ya maiti kama hiyo. Na lao kama alisikia, Mtume anasema la swaika, angefenti mwanadamu kama yule. Kwa hivyo tunapomuona mtu amebebwa amepelekwa makaburini, hapo tunakuwa mbio mbio, kila mmoja anataka kushika janaeza. Tunafaa maiti zetu tuwasafirishe haraka haraka, twende wakazikwe, tusiweke maiti sana, kwa sababu hatujui mwisho wake yule mtu ulikuwa vipi. Kama ni mtu wa kheri akayapate kheri, kama ni mtu mbaya basi angojee mabaya yake katika kaburi lake. Ibadallah, inna taammala sakarati almaut wa ru'yat almuhtadhirin wa shuhud aljanaiz wa ziyaratu alqubur wa tadhkir suratu almayit ba'da mamati yaqta'u ala an-nufus li dhatiha wa yuwaqidhu alqulub min subatiha wa ghafalatiha. Lau kama sisi tutazingatia uchungu wa maiti, uchungu wa mauti. Leo tunamuona mtu anakata roho, ni wengi wetu tumeona watu wanakata roho mbele yetu, lakini haiwi funzo, tunasikitika. Baada ya hapo tunarudi.
Katika maasi. Tumemwona mtu anakata roho, anataabika, lakini leo inakuwa sio funzo ambalo tunapata, ndugu zangu Waislamu. Tunashuhudia majanaiza tunabeba kama kila wiki hapa lazima mtu anakufa, mtu anabeba, lakini bado haiwi ibra, haiwi mafunzo kama sisi tunafaa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema wattaku yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu nyinyi waja wangu. Wewe unarudishwa kwa Mwenyezi Mungu ukiwa hali gani? Hujiwezi. Wewe ulikuwa mdomo mkubwa, ulikuwa na nguvu zako, ndio pale unaambiwa ya ibna Adam, aina badanuka alkawiyu ma adhafu wa aina lisanuka alfasihu ma askatuk wa aina aibauka ma auhashuk. Ewe mwanadamu, ule mwili wako ulikuwa wa nguvu, ulikuwa na mwili wa nguvu, ulikuwa na sauti, leo umelala hapa hujiwezi. Ulikuwa na ulimi fasaha, wewe ndio kimbelembele na ulimi, nini umeunyamazisha leo? Ulikuwa na vipenzi wanakupenda, ukisema jamaa left left, leo wako wapi hao vipenzi wako? Tarkabu farasan wala tarkabu mithlahu abada, leo unampanda farasi janaiza ambao hutompanda milele, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo hii maisha ya dunia, Allah anasema wala fala yaghurannakum alhayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur, maisha ya dunia yasikughuri, yasikudanganye ukaona mimi nitakaa milele, mimi niko na sauti, mimi niko na hivi na hivi. Utakuja kufa ndugu yangu Muislamu, na itakuwa hakuna mtu wa kukusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Innaha alhaqiqatu allati la mahrabu minha wala mafaru wala manja minha twala zamanu am kasar, hakika mauti ni ya haki ndugu zangu Waislamu, huwezi kuyakimbia, hakuna wa kuokoka. Hata kama utaishi miaka mingi, kuna siku moja lazima utaondoka hapa duniani. Allah ametaja aya nyingi ili kuja kutukumbusha kuwa kuna siku tutaondoka. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Leo tunasindikiza ndugu zetu, kesho sisi tutasindikizwa ndugu zangu Waislamu. Angalia vile wewe unapomsahau yule ulienda kumzika, baada ya wiki moja ushamsahau. Kama yule aliyekufa alikuwa mchezaji mpira, baada ya siku tu ikifika Saturday ashakuwa replaced, mwingine anachukua namba yake, yeye amebakia peke yake katika kaburi. Yule alikuwa mfanyikazi, baada ya kufa tu kuna mtu ashachukua tena, watu wanatuma application kuchukua nafasi, anasema najua huyo alikufa, nafasi imebakia vacant. Leo vile unaposahauliwa wale ambao wako makaburini, ndio mimi na wewe tutasahauliwa tukiondoka hapa duniani. Leo tunakumbukana wakati ikifika mwaka mmoja, leo ndio anniversary ya baba yangu, ya mama yangu, ya mke wangu. Anniversary yenyewe inaikwa kwa social media, niombeeni dua, leo ndio babangu alikufa. Watu amina amini, kwisha, mfanye kitu mbili tatu, kwisha. Tena wewe kuna bahati, kuna watu wanasahauliwa kabisa, hata hajulikani huyu mtu alikufa ama yuko hai. Vile unapowasahau waliokuwa makaburini, ndio na wewe utakuja kusahauliwa ukiondoka hapa duniani. Allah anasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Sema yale mauti ambayo unayakimbia. Leo tunakimbia mauti, unasikia vibaya, unaogopa, nipelekeni India, nipelekeni UK, nipelekeni Amerika, pesa ziko, nipelekeni kwa tabibu huyu na yule. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, sema yale mauti mnaoyakimbia yatawakuta pale pale Mungu amekuandikia. Wewe utakimbia hapo ukatibiwe India, kumbe ndiyo Mwenyezi Mungu ameandika wewe utakufa India. Wewe unakimbia hapo unaenda Saudia, kumbe Mwenyezi Mungu ameandika wewe utakufa. Huwezi kukimbia mauti, ndugu zangu Waislamu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha Kutarudishwa kwa yule mjuzi wa siri na ya dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atawapatia habari kwa yale ambayo mliyofanya hapa duniani. Ayuha almuslimun, kullu bakin sayabqi wa kullu na'in sayan'a wa kullu madhkurun yunsa, man asha mata wa man mata fat, la sabila lilkhuludi fi hadhihi alhayat. Ndugu zangu Waislamu, kila mwenye kulia atalia, kila mwenye kuwa na huruma atakuwa na huruma kukuomboleza, kila ambayo linatajwa litasahauliwa. Yule ambaye ataishi atakufa, na ambaye atakufa ataondoka. La sabila lilkhuludi fi hadhihi alhayat, hakuna njia ya kuishi milele katika hii maisha. Leo utaona mgonjwa yuko hospitali amewekewa oxygen, pengine ashakufa kitambo, lakini anawekewa oxygen kidogo, ile bili ipande juu, lakini baada ya muda daktari atasema ah, huyu sasa hawezi tena, huyu ashaondoka duniani. Ndio pale tunaambiwa ndugu zangu Waislamu, la sabila lilkhulud fi hadhihi alhayat, hakuna njia ya kuishi milele katika hii maisha. Innal mauta lahuwa a'zamu almas inna almauta lahuwa a'zamu almasaib wa kafa bilmauti wa'idhan wa zajira fatadhakkaru almaut wa sakaratihi walqabru wa dhulmatihi tadhakkaru sa'atan tankashifu fiha alhalaiq. Mauti ndugu zangu ndiyo msiba mkubwa. Lau kama tuna uwezo wa kuzuia mauti, tungekuwa kila mmoja ameweka pesa kando ili azuie asiondoke duniani. Wakafa bilmauti waidhan, mauti yanatosha kuwa ndiyo mawaidha. Ndio tukaambiwa man arada almauidha falmautu yakfi, yule ambaye anataka mawaidha mauti yamemtosha. Kwa hiyo unapoona mwenzako anapelekwa, anaoshwa, anaswaliwa, amekaa hajiwezi, amelala, ile ni mawaidha tosha. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amekupatia time. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema ila aina tadhhabuna, munaenda wapi nyinyi? Mbio huku na kule kumwasi Mwenyezi Mungu. Mwenzako ameondoka, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Usiseme ah, leo kuna watu wanasema ah, kama nikufa nitakufa siku moja, kama nikufa nife. Utakufa, huwezi kufa mara mbili. Kufa ni siku moja. Na ukijua, ukimwona yule mtu ako na hizo fikra, ni yule anayedhania kuwa amekifa, akiondoka duniani maisha yake yameisha, hakuna hesabu. Mwenyezi Mungu anasema zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Wanadhani wale makafiri kuwa hawafufuliwi, maisha ya uzima, akikufa ndiyo hivyo. Kuna wenzetu akikufa wanachomewa, wanachomwa, akichofu akichomwa ndiyo hivyo. Zama alladhina kafaru an lan yubathu, wanadhania wale makafiri kuwa wao hawafufuliwi. Kul bala wa rabbi latubaathunna, Mungu anaweka nuni ya taukid, sema watafufuliwa, kisha wataambiwa walioyafanya, na hiyo kwa Mwenyezi Mungu ni nyepesi. Lakini ukiona Muislamu hapo na hiyo fikra ya kuwa ah, mimi nitakufa, kama nikufa nife, yeye alikufa na mimi nitakufa, unaleta vurugu, unaiba huku na kule, ati wewe unapigania nani? Yule aliyekufa amekufa. Wewe pata mazingatio, uingie katika laini yako. Mungu amekupatia chance. Ukiona mwenzako amekufa, wewe pata mawaidha na wewe urudi, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Misikiti inahitaji watu, lakini vijana leo imekuwa sasa, ukiona mtu kuna hizo fikra, ndio wale vijana ambao leo wameharibika, vijana wa miraa na bangi, vijana wa mugukando wako na hizo fikra, mimi kufa nitakufa tukufa siku moja. Huyo ni kijana ambao bangi saizi imefanya kazi, hajielewi kitu gani anasema. Ndio utaona wanakuja kuzika, kuswalia hawajaswalia, kwenda makaburini wanakuja na vituko. Baada ya hapo macheni manini mavipuli wamekuja kuzika hao, sisi huyu mwenzetu mwenzenu washaondoka, nyinyi rudini kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio pale inakuwa, ndugu zangu vijana, wakati mkiingia katika mihadharati mnapoteza akili zenu.
Ndio yule shehe kipozeo wa Tanzania siku moja alikuwa anasema imamu, unajua kuna maimamu wengi wa misikiti. Anasema kuna imamu alivuta bangi ikamletea athari ndani ya swala. Yeye havuti bangi kawaida, anavuta sigara, lakini imamu huyu yeye ni wa kuombaomba. Vijana maskani, wewe nipe pafu, nipe moja, nipe moja. Vijana nampatia sigara, imamu anakuja kuswalisha, swala inaendelea. Vijana wakachoka, wewe nipe pafu. Vijana akamtengezea bangi, imamu akapiga bangi. Alipopiga bangi ndio mara yake ya kwanza hiyo, anakuja kuswalisha, watu wako nyuma wakati wa magharibi. Imamu anasoma Suratul Fatiha vizuri, anafika wala dhalin, watu nyuma wanaitikia amin. Bangi inaanza kufanya kazi. Akasema mbona watu wanafurahia? Akarudia wala dhalin, vijana watu nyuma amin. Sema imamu vipi? Imamu ndio inafanya sasa, hiyo ndio yuko hai, anaona kibra mzima ni yake, apige ya tatu wala dhalin, jamaa wakaitikia tu. Akipiga ya nne watu wamenyamaza. Imamu akawazunguka sasa, anaelekea kibla, akawageukia wala dhalin. Jamaa akaona huyu baba hayuko sawa, ni nini imemharibia? Ni bangi alivuta, ndio akili yake haiko. Sasa leo vijana, ndugu zangu, mkifuata hizo vitu kama hizo, itapoteza maisha yenu, mauti itawafikia kabla siku zenu, itaenda kukumaliza ndani ya mwili. Wewe kijana mdogo, kimbia hapa na pale, huwezi, unahema kama umebeba mzigo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Siku hiyo mwanadamu atakumbuka, lakini haimsaidii. Atasema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani kama ningetanguliza maisha yangu. Wewe unakufa ndugu yangu, pale mwanadamu anapokufa analia, anamuomba Mwenyezi Mungu, nipe nafasi, nipe nafasi. Mwenyezi Mungu anamwambia hakuna nafasi, leo ushapatiwa, ushapatiwa. Ikifika wakati wako ni kuondoka duniani. Tunamalizia ndugu zangu Waislamu, ya abnau al-ishirina kam mata min akranikum wa takhallaftum, enyi vijana wa miaka 20. Hapa vijana wa miaka 20 below 20 wako ni wangapi walikufa katika rafiki zenu? Ni wangapi? Hebu fikiria, kuna rafiki zako na rika yako wameondoka hapa duniani. Usidhanie mimi nitakufa nikiwa mzee, nitakufa nikiwa hivi. Hapana, kuna vijana rika lako wameondoka saizi, wako katika kaburi. Ya abnau thalathina adautukum ash-shababu bima fabima asaftum taasaftum, enyi vijana mlifika miaka 30. Ukifika miaka 30 siku hizi tunaambiwa ni third floor. Umegonga third floor, uko 30, unasherehekea birthday yako kwa kila aina. Je, ukiondoka duniani uko na miaka 30 Mungu amekupatia ujana, uliutumia vipi ndugu zangu Waislamu? Ya abnau al-arba'ina dhahaba as-saba wa antum ala al-lahwi, vijana mulifika miaka 40, wanasema life starts at 40. Ukifika miaka 40 ndio maisha yanaanza. Mungu amekupatia umri huo, nini umefanya kizuri ambacho kitakusaidia katika maisha yako ya mbele? Ibadallah, nahnu al-yawm fi ad-dur, nahnu al-yawm fi ad-dur wal-qusur, wa ghadan sanakunu min as-sukan al-luhud wal-qubur. Leo ndugu zangu, tuko kwenye majumba yetu, majumba mazuri, kesho sehemu yetu itakuwa katika makaburi. Wa huwa musta'idun lilmaut law ata, hal anta musta'idun lilmaut law atauka al-yawma au ghadan, lau mauti yatakufikia hivi sasa, je, wewe umejiandaa vipi kwenda na safari kama hii? Ndio pale tunaambiwa na mshairi wa Kiarabu tukimalizia, tazulu an dunya fa innaka la tadri idha janna alayka al-laylu hal taishu ila al-fajr wa kam min saqimi ashahina min ad-dahr wa kam min saqimi ashahina min ad-dahr. Anasema Ipatie mgongo dunia, wewe hujui. Usiku unaweza ukakuingilia, asubuhi ukasikia wewe umekufa. Ni wagonjwa wangapi wanaishi milele na milele, na ni kuna watu wangapi ambao wanalala asubuhi wanasikia wamekufa. Tunao mfano mzuri wa ndugu yetu alikuwa khamsa salawati, anakuwa hapa asubuhi kila fajiri, amelala usiku hiyo hiyo usiku anaambiwa amefariki, ameelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anajua siku gani ataondoka hapa duniani, ndugu zangu Waislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kila nafsi itaonja mauti na kila mmoja atalipwa kwa yale ambayo umeyafanya. Tunamalizia na hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasia wa Mtume Muhammad kwetu sisi. Alikuwa anampatia waadhi mawaidha mtu mmoja, akamwambia ightanim khamsan kabla khams, patiliza mambo matano kabla mambo matano hayajakufikia wewe. Shababika kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee. Wasihatuka kabla sakamik, afya yako kabla ya ugonjwa. Wa ghinaka kabla fakrik, utajiri wako kabla ya ufukara. Wa faraghika kabla shughlik, na pale ukiwa free kabla hujakuwa busy. Wa hayatuka kabla mautik, patiliza uhai wako kabla ya mauti yako. Ndugu zangu Waislamu, nafasi hairuhusu, lakini nashukuru kupata nafasi kama hii. Tutakuwa tunakuja tunaendeleza safari hii kila wakati nikija katika msikiti huu wa Salama, tutaendeleza safari hii ya mwanadamu. Leo tumezungumzia mauti peke yake, siku nyingine tutazungumzia kaburi, mambo gani yanapatikana ndani ya kaburi wakati mwanadamu anaingia. Leo tunazika, tunaenda, tunamuona ndio yule, tunaenda. Yale mambo ambayo yanapatikana ni mambo magani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-qabru awwalu manzil min manazil al-akhirah, kaburi ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba za akhira. Ukiokoka kaburini, basi mbele Mwenyezi Mungu uko sawa. Na muomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kuyafuata na wenye kusikia mabaya na kuyaepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركها في مهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله والاستعداد لما لا بد لكم منه، وتآهب لما ليس منه مفر ولا مهرب. أتدرون ما الذي لا بد منه ولا محيص عنه؟ إنه الموت أجل، إنه الموت غاية كل مخلوق ونهاية كل موجود وسنة الله الماضية في كل حي. قال سبحانه وتعالى: إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. وقال جل وعلا: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. وقال تعالى: ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. الموت يا عباد الله أمر كبار وقاس بين الناس تدار، ويخرج بصاحبه إما إلى الجنة وإما إلى النار. إنه هادم اللذات ومفرق الجماعات، قاطع الأسباب ومغيب الأحباب ومودع الأجسام التراب إلى يوم الحساب. قال صلى الله عليه وسلم: إذا وضعت الجنازة فاحتملها الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت لأهلها يا ويلها أين يذهبون بها. يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمع الإنسان لصعق. رواه البخاري. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته وهو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى مخبرا وآمرا في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم والله يعلم.